Na msikilizaji, ni kaswida hiyo kutoka kwa watoto Kadiria, ikiwa leo ni siku ya furaha kubwa kweli kweli, Watanzania wakiungana na Waislamu wengine duniani kusherehekea siku ya Eid al-Fitri mara baada ya kutekeleza ibada ya funga mwezi mzima. Hatimaye hii leo kila kona, kila pande za ulimwengu wanaisherehekea siku hii ya Eid al-Fitri. Mimi naitwa Said Luambano. Leo tutaangazia siku hii maalum kabisa. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na shehe hapa ambaye yeye atatupitisha kwenye mawaidha, lakini pia kuangazia kwa uchache kuhusiana na siku hii ya Eid. Nitakufahamisha ni nani, lakini kwa sasa tuburudike na kaswida hii Eid Mubarak.
Wazanzibaria, Eid Mubarak, nyote kwa pamoja, Eid Mubarak, tunawatakia Eid Mubarak, kuifurahia Eid Mubarak, wanakadiria na ghulamia na Islamia tunafurahia. Eid Mubarak, Eid Mubarak,
Eid Mubarak, sote twashangilia. Namna hiyo msikilizaji, karibu sana kama ndo kwanza unaungana nami, naitwa Said Luambano. Leo ikiwa ni siku ya furaha, siku ya kusherehekea Eid al-Fitri, popote pale ulipo Tanzania ukiwa unasikiliza TBC FM, karibu tuungane sote ili tukufahamishe kufuatia siku hii ya leo. Na kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba siko peke yangu katika kuiangazia siku hii ya Eid, niko na shehe hapa. Karibu sana shehe.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu wasikilizaji wa TBC FM, nilio mbele yenu ni imamu wa Masjid Riyadhwa, msikiti ambao unaopatikana katika wilaya ya Temeke katika kata ya Azimio katika mtaa wa Azimio Kusini. Kwa jina ninaitwa Said Muhammad Saidi Mnyimaki, ambaye ndiyo imam na khatibu mkuu wa masjidi hii, Masjid Riyadhwa.
Na shukrani sana Sheikh. Sasa twende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo tunakwenda kuizungumzia leo kufuatia siku hii ya Eid al-Fitri. Kuna vitu vingi sana hapa vya msingi ambavyo watu wanatamani kuvifahamu, umma wa Kiislamu unatamani kuvifahamu. Pengine tuanze kutufahamisha kwa kutupitisha pia Eid mtu aifahamu, lakini pia kama kuna historia ambayo inahusisha tukio hili muhimu kabisa kwa umma wa Kiislamu, basi karibu sana utupitishe.
Kimsingi kwamba tunapoizungumza Eid, Eid ni historia ndefu sana, imeanzia tokea kipindi cha mitume waliopita kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimwangalia Nabii Isa alaihi salam, yeye pia alishiriki katika masala mbalimbali ya sherehe, bali hata wafuasi wake wana wa Israeli waliomba pia ikiwezekana Mwenyezi Mungu awateremshie meza yenye chakula ili iwe sikukuu. Lakini pia Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye ndiyo baba wa manabii, naye pia tulimuona, ukisoma Qur'ani utakuta kwamba yeye pia alikuwa na watu wake wakati huo wakishiriki sherehe mbalimbali zenye furaha mbalimbali. Nabii Musa alayhi salam alipookolewa na Firauni na kuwaokoa wana wa Israeli, pia walikuwa na siku maalumu ya sherehe, ambayo hizi zote ni sherehe ambazo zinazokusanya kama ilivyokuwa sherehe hii ambayo ipo mbele ya sura yetu aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili maudhui yetu iwe nzuri, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anatuelezea historia ya ibada hii ya Eid. Na hili tamko la Eid maana yake kubwa kwamba ni ile kurudi furaha mwaka mpaka mwaka. Kila mwaka inarudi furaha. Ramadhani ikimalizika, Waislamu wanaingia katika furaha. Ikimalizika ibada ya hija, Waislamu wanaingia katika furaha. Na hii ni ibada ambayo Nabii Isa mtoto wa Maryam ndiyo ambaye alituombea sisi pale aliposema, idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas sama qala ittaqullaha in kuntum mu'minin qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'innu qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa takuna minash shahidin qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Nabii Isa wafuasi wake na wanafunzi wake ambao walioitwa alhawariyun. Hawariyuna maana yake hum awwalu man amana bi Isa alayhi salam, ni wale ambao watu wa mwanzo kabisa waliomwamini Nabii Isa juu yake rehma na amani. Hawa wafuasi wa Nabii Isa watiifu walimuomba na kumtaka Nabii Isa alayhi salam kwa kumwambia, hal yastati'u rabbuka, hivi Mola wako anaweza an yunazzila alaina maidatan minas sama, hivi anaweza kututeremshia sisi meza. Maida ni meza ambayo juu yake kuna vyakula vya aina mbalimbali. Meza hii iteremke kutoka mbinguni. Nabii Isa akawaambia wanafunzi wake, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini. Wafuasi na wanafunzi wakamuambia sababu ya kuitaka meza, wakasema nuridu an naakula minha, sisi tunataka tule kutoka katika meza hiyo, watatmainnu qulubuna, na zipate kutulizana na kutuama nyoyo zetu, wana'lamu an qad sadaqatana, na ili tujue kwamba wewe Isa ni kweli mtume wa Mungu uliyetumwa kwetu. Kwa sababu kuteremka meza kutoka mbinguni ni jambo ambalo si la kawaida, ni jambo la kimuujiza. Lakini pia wanakuna minashahidin. Nabii Isa alayhi salam baada ya kuwaona wanafunzi wake na wafuasi wake ni kweli kabisa wapo serious katika kuihitaji miujiza ya Mungu, Nabii Isa akasema, Allahumma rabbana, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, anzil alaina maidatan, tuteremshie kwetu sisi meza yenye vyakula, takunu lana ida, ili ipate kuwa ni sikukuu. Kwa hiyo neno la mwanzo la Eid, Nabii Isa alayhi salam anatuambia na analithibitisha kwamba sikukuu ilikuwepo kabla ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Takunu lana idan li awwalina, ili ipate kuwa ni sikukuu kwa wenzetu waliopita, wa akhirina, na watakaokuja. Kwa hiyo historia ya Idi, siku ya Idi na sherehe za Idi, furaha ya Idi ni historia ya muda mrefu sana, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye amekuja, ameirithi na ameikuta tayari ndugu zake waliomtangulia walishaanza nayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Nabii Isa akimwambia, inni munazziluha alaikum, mimi nitawateremshieni meza yenye chakula ili iwe ni sikukuu kwenu nyinyi na hao watakaokuja. Faman yakfur ba'du minkum, yule atakayepinga baada katika nyinyi, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, mimi mtu huyo nitamuadhibu adhabu ambayo sikupatapo kumuadhibu yoyote katika walimwengu. Hii ina maana kwamba kumbe siku ya Eid ni siku ya furaha, siku ya Eid ni siku ya amani. Inatakiwa amani itawale, watu wafurahi, washereheke, wazazi, watoto, walezi, jamii kwa ujumla. Na ili ipatikane furaha siku ya Eid, inatakiwa lazima amani, upendo utawale. Tunaweza tukafurahi na dunia ikashangaa kwamba Tanzania leo wameingia katika Eid wakiwa na furaha kubwa, upendo mkubwa na amani iliyotawala. Sasa tukirudi pia katika kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amezaliwa Makka kama inavyojulikana, lakini hii sikukuu aliikuta ipo, alizikuta siku mbili ambazo watu wa Madina walikuwa wakishereheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea khadimu wake, mtumishi wake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata walahum yawmani yal'abuna fihima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika katika mji wa Madina akawakuta wale wakazi wa Madina ambao wanaitwa Ansar. Na hapa palikuwa na mkusanyiko wa makabila mengi. Kuna makabila ya Kiyahudi, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraidha. Lakini pia kulikuwa na Waarabu Al-Ausi wal Khazraj. Aliwakuta na aliyakuta makabila haya wakiwa na siku mbili, yalabuna fihima, wakishereheka, wakifurahi ndani ya siku mbili hizo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mgeni Aliyefika katika mji wa watu na akawakuta watu wake wanafurahi, wanacheza kwa ajili ya siku mbili hizi, akawauliza, ma hadhan yauman, hizi siku mbili zina nini kwenu? Mbona zimekuwa ni siku za furaha? Qalu kunna nal'abu fil jahiliya, wakasema kwamba sisi tulikuwa tukicheza, tukifurahi, tukishereheka kabla ya Uislamu kuja ndani ya siku hizi mbili. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad abdalakumullahu bihima khayran minhuma, Allah amewabadilishieni kwenu nyinyi siku mbili hizi kwa kuwapeni siku bora kuliko hizi siku mbili zenu, yauma al-adha wa yauma al-fitri. Amewapeni siku ya Eid al-Adha na siku ya Eid al-Fitri. Eid al-Adha ni ile Eid ambayo inayotekelezwa na kusaliwa na kusheherekewa baada tu ya ibada ya hija kumalizika katika ule mwezi wa mfungo tatu. Na yauma al-fitri ni hii siku ya Eid ambayo ipo mbele ya sura yetu, ambapo Waislamu ulimwenguni wanapomaliza ibada ya Ramadhani, ya funga ya Ramadhani, wanashereheka na kushirikiana na jamii iliyowazunguka katika kueneza furaha na surur na kusherehekea na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumaliza ibada hii ya funga.
Naam, ni Sheikh Saidi Muhammad Saidi Mnyimaki ambaye ni imamu na hatibu mkuu wa Masjidi Allah akitupitisha kwa undani zaidi kufuatia siku hii ya Eid el-Fitri. Bila shaka kwa historia umefahamu. Sasa kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba leo tutakuwa tunapata mawaidha, lakini pia tutakuwa tunapata kaswida kama sehemu ya burudani. Tunakwenda kusikiliza kaswida, tukirejea basi itakuwa ni sehemu ya mwendelezo wa mawaidha ambayo shehe ameandaa kwa ajili yako wewe ambao unatusikiliza sasa hivi. Huenda ukawa unatamani kufahamu kufuatia siku hii ya sherehe, pengine ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa kama Muislamu uvifanye katika siku hii ya sherehe ya Eid el-Fitr.
بالعيد المبارك فرحت في الفؤادات بتكميل السرور من غير سيئات.
بالعيد المبارك فرحت في الفؤادات بتكميل السرور من غير سيئات.
Leo fahari tunajionea na twakariri maneno haya. Leo fahari tunajionea na twakariri maneno haya. Swiha nzuri wengi wetu mejaliwa, wala sisiri kuna wengine waugua.
Swiha nzuri wengi wetu mejaliwa, wala sisiri kuna wengine waugua.
Tunaomba iwe dhahiri kwenda kuwatembelea wale wagonjwa na fakiri, chochote kuwapatia. Lengo ithibiti sururi kwa sote Islamia, na masikini wawe huri Idi kuifurahia. بالعيد المبارك فرحت في الفؤادات بتكميل السرور من غير سيئات.
بالعيد المبارك فرحت في الفؤادات بتكميل السرور من غير سيئات. Na ni kasida safi hiyo ikikutakia heri ya sikukuu ya Eid el-Fitri kwa wewe ambaye sasa hivi unasikiliza, unaburudika, uko na familia yako, uko na marafiki zako, uko na ndugu jamaa ambao kwa pamoja mnasherehekea siku hii. Basi karibu sana usikilize mawaidha kupitia TBC FM. Mimi naitwa Said Luambano, niko na Sheikh Saidi Muhammad Saidi Mnyimaki, ni imamu na hatibu mkuu wa Masjid Allah ambaye bado anaendelea kutufahamisha kuhusiana na siku hii ya Eid. Sheikh, nirudi kwako, siku hii ya leo inapaswa kusherehekewa kwa namna gani?
Kimsingi kwamba sherehe za Eid msingi wake zimetokana na mara tu baada ya kumaliza ibada mbalimbali zilizokusanywa na jahazi la mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa na ibada nyingi, na ndiyo maana ni mwezi pekee ambao uliokuwa na ubora kuliko miezi mingine. Utakuta ndani ya Ramadhani tulikuwa na ibada ya funga ambayo Mungu mwenyewe alisema ayyama ma'dudat, ni siku chache, na ni kweli ni siku 30 au 29.
Ndio.
Na kweli kabisa hivi sasa tupo ukingoni mwa Ramadhani. Lakini la pili, tulikuwa na ibada ya kisimamo cha usiku ambacho kinajulikana kwa lugha ya sala ya tarawih, sala ambayo haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ndio mwezi pekee ulioteremshwa Qur'ani.
Ndio.
Ndio mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume. Alimradi kwamba ndani ya Ramadhani kuna ibada nyingi ikiwemo itikafu, kwamba Muislamu anatakiwa abaki msikitini kwa idadi ya siku kadhaa, na hasa lile kumi la mwisho kutafuta usiku wenye baraka. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu akatumalizia mwezi huu kwa kututaka sisi tuwe na sherehe na tuendelee kumwabudu na wala si kumuasi Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Qur'ani aya za mwisho kabisa, alipokuwa anazungumzia ibada ya funga anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala anawatakieni wepesi, na ndio maana akawapeni kufunga masiku machache. Tena masiku yenyewe ni mchana tu, usiku watu wanaendelea na harakati za kula kama kawaida. Wala yuridu bikumul usra, na wala Mwenyezi Mungu hawatakieni ugumu, na ndiyo maana akaruhusu wasafiri wanaweza wakala mchana wa Ramadhani, wale wenye maradhi wanaweza wakala. Walitukmilul idda, na ili mupate kukamilisha idadi ya siku 30. Walitukabbirullaha, na mara tu baada ya kumaliza siku 30 mumtukuze Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo wanachuoni wakasema walitukabirullah, maana yake kwanza watu wasali swala ya Eid, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwakamilishia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo utakuta ni ibada ambazo zimemalizika, na pia tunaanza kwa kumtukuza Allah, na wala haitakiwi siku ya Eid kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumuasi Mwenyezi Mungu maana yake ni kuharibu matendo mema ambayo Muislamu aliyoyafanya ndani ya mwezi mmoja, siku 30. Kajinyima mchana kutwa, hakula, hakunywa, akawa mbali na mke wake, ijapokuwa ni halali yake, kwa kuheshimu kwamba Mungu amemtaka siku hii aitumie vizuri. Kwa hiyo haya matendo mema aliyoyafanya na thawabu alizozipata ndani ya Ramadhani hatakiwi kuziharibu ndani ya siku moja, siku ya Eid. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asa Allaha yawma al-Eid fakaannama asahu yawma al-wa'id, yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile ya Eid, akaona ndiyo siku ya kulewa, siku ya kufanya uzinzi, siku ya kudhulumu, siku ya kutapeli, siku ya kuiba, mtu huyu anakuwa ni sawasawa na mtu ambaye amemuasi Mwenyezi Mungu siku ile ya kisimamo mbele ya Allah. Mtu anafanya jeuri, anafanya kibri. Hii ina maana kwamba ni kuonesha ubaya mkubwa kabisa wa kumuasi Mwenyezi Mungu siku ile ya Eid. Na pia makemeo yamekuja, waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida, yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu basi huyo amepotea sana. Sasa sikwambii siku hii ya furaha, siku hii ya Eid, hii ni siku ambayo imekusanya mambo mengi, ikiwemo kusameheana kwa wale ambao waliokoseana, ikiwemo kuingiza mapenzi na furaha katika nyoyo za watu ambao wasiokuwa na uwezo, ikiwemo kuwavisha vizuri watoto, kuwalisha chakula kilichokuwa kizuri, kuyafanya mambo ambayo jamii itaona kwamba ni kweli Waislamu wamemaliza ibada ya Ramadhani na leo wameingia katika sherehe ya Eid, Eidul Fitri, Eid ambayo inayowakusanya watu wote katika furaha. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wa TBC FM, ninachokutaka na kukuomba popote pale ulipo na wale waliokuwa nje ya nchi, kuhakikisha kwamba siku ya Eid ni siku ya furaha na wala sio siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na siku hii kama nilivyosema kwamba ni siku muhimu sana, ni siku ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuonesha umuhimu wake, hata wale ambao walikuwa hawaruhusiwi siku hii kuhudhuria katika maeneo ya ibada, kama vile watu wazima ambao wanaweza wakafanya ibada majumbani, kama vile akina mama ambao waliokuwa katika zile siku zao, bado wametakiwa siku hii ya Idi watoke ili wajumuike na Waislamu wengine katika yale maeneo ya ibada, ili waweze na wao kushiriki zile ibada ambazo wanazozifanya Waislamu wengine. Tukiona hapa kuna hadithi ya Ummu Atiya. Ummu Atiya huyu ni mama, ni sahaba mwanamke ambaye alikuwa, wanasema ulama, moja katika harakati zake ilikuwa ndiye mhudumiaji wa wale wanaofariki pale katika mji wa Makka katika upande wa kina mama. Ummu Atiya radhiallahu anha anasema, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an nukhrijahunna fil fitri wal adha, tuwatoe mabinti, tuwatoe wanawake siku ile ya Idi ya fitri na Idi al-Adha, Idi ya kuchinja, tuwatoe al-awatiqa. Al-awatiq ni wale vibibi vikongwe, wale wasiojiweza, watu wazima, walhuyadha, lakini pia tuwatoe wale akina mama na mabinti waliokuwa katika siku zao, wadhawati alkhudur, na wale wanawali waliowekwa ndani. Zamani hata wazee katika nchi yetu, hasa ukanda wa pwani, ilikuwa huwekwa watu wakishafikia umri fulani ndani, kwa maana wali hawa wote siku hii ya Idi wanatakiwa watolewe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi hii ya Ummu Atiya anataka kusema kwamba siku hii kwa ule umuhimu wake, hata yule ambaye aliyekuwa hajiwezi au ana udhuru pia anatakiwa siku hii atoke kwenda kushiriki na Waislamu wengine. Anasema fa amma alhuyad, ama wale akina mama waliokuwa katika siku zao, fayatazilna as-sala, wao watajiepusha na watajitenga na kutokuswali, wayashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin, na watashuhudilia na kuhudhuria ile kheri, ule mkusanyiko wa watu katika ile sehemu ya kufanyia ibada, sawasawa ilikuwa ni musalla au ilikuwa msikitini, lakini pia watashiriki na wao da'wata almuslimin, maombi ya Waislamu. Kwa hiyo kumbe inatakiwa ndani ya siku hii ya Eid, miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanywa ni kuomba dua, kuiombea dua jamii yetu, kuliombea dua taifa letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe amani na usalama ili tuweze kumwabudu, kwa sababu kama hakuna amani hapana ibada, kama hakuna amani hakuna lolote la maendeleo litakalofanyika. Mmoja anasema idha al-imanu dhaa fala aman, imani kama haipo na amani haipo. Kwa hiyo ni siku ya furaha. Sasa mama huyu Ummu Atiya alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ihdana la yakunu laha jilbabun, itakuwaje pale itapotokezea mmoja wetu hana nguo ya kuvaa kwenda katika Idi, hana jilbab, hana hijab itakayomfanya ajistiri ili aende kusali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, latulbisaha ukhtuha min jilbabiha, binti dada na ndugu mwingine amvishe mwenzake, amvishe ndugu yake, ili na yeye akashiriki ibada hii ya Eid. Kwa hiyo kumbe tunapata mafunzo kwamba hii siku ya Eid ni vizuri yule asiyekuwa na uwezo ukampa nguo, kwa sababu ni siku ya upendo, ni siku ya furaha, ni siku ya watu kufanana hata katika mazingira ya chakula, hata katika mazingira ya mavazi. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia akafaradhisha ndani ya siku hii ya Eid al-Fitri watu wapeane vyakula. Kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ambayo inayotolewa kabla ya Waislamu kwenda kuswali sala ya Eid. Na lengo kubwa ya zakatul fitri ni ile kuwafanya siku ile wale wasiokuwa na kitu na wao waingie katika furaha na sherehe. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri, sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, pishi moja ya tende au pishi moja ya ngano. Hivi ni vyakula ambavyo vilitumika kipindi cha wakati wao masahaba, lakini hii ina maana kwamba ni kile chakula ambacho kinachotakiwa kutolewa kinachoenda sambamba na mazingira ya jamii husika. Kama ni mchele kama sisi, basi mchele itakuwa ndicho cha kutolewa zakatul fitri. Sasa mchele ni kilo 2.5, lakini je, mchele tu peka yake unaweza ukatosheleza? Jibu hapana. Kuna vitu kadhaa hapo vitahitajiwa, sijui mboga, sijui nazi, sijui nini. Na ndio maana baadhi ya ulama wakasema hapana, kwa vile hii ni siku ya furaha, basi si vibaya badala ya kutoa chakula ukatoa pesa, ili aweze kuisarifu, aweze kuitumia huyu asiyekuwa na kitu katika kupata mahitaji, na yeye ashiriki furaha kama vile ilivyokuwa watu wengine wanaingia katika furaha. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa TBCFM, ombi langu na Watanzania kwa ujumla, tuingie katika siku ya Eid kuhakikisha kwamba tunaeneza amani, tunaeneza upendo, tunaeneza furaha, tunawasaidia wale wanyonge, hasa kama vile mayatima, walemavu, watu ambao wana mahitaji muhimu. Hawa ndio ambao wanaotakiwa watangulizwe.
Naam, shukrani sana Sheikh. Sasa tukiwa tunamaliza maliza, pengine una neno gani kwa umma wa Kiislamu ambao wanakusikiliza sasa hivi kufuatia siku hii ya leo, Sheikh wangu?
Kwa kweli hikma ya ibada ya funga ni kumtaka mtu awe mcha Mungu, na ucha Mungu sio wa muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmefardhishiwa juu yenu kufunga. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu ametuita kwa heshima kubwa, kwa sifa ya imani, na imani haiwi kwa muda wa Ramadhani tu. Imani ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa awe nalo mpaka mwisho wa uhai wake, na ndiyo maana Qur'ani ikasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ukufike umauti. Kwa hiyo si ibada ya Ramadhani tu, na Muislamu hatakiwi kuabudu mwezi wa Ramadhani tu, na yule ambaye atakayekuwa anaabudu kwa ajili ya Ramadhani, maana yake ni sawa na kusema kwamba yeye alikuwa hamuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali alikuwa anauabudu mwezi. Sasa yule aliyekuwa anauabudu mwezi, mwezi unaisha, lakini yule ambaye aliyekuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu bado yupo hai. Kwa hiyo ni kuombe tu kwamba wajibu wetu sisi kama jamii ya Kiislamu ni kuendeleza yale mema tuliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haiwezekani ufungue biashara lakini siku 30 zote biashara unafunga, alafu siku moja ndo unafungua duka lako. Maana yake huwezi ukapata faida. Ili upate faida unalazimika mwezi mzima ufungue biashara, na ndivyo ilivyo mwaka mzima. Ili upate kheri mwaka mzima unapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kumwabudu Allah ndani ya miezi 12, isipokuwa huu mwezi wa Ramadhani kana kwamba ndiyo kilele cha ibadati. Yani ibada nyingi zinafanywa ndani ya Ramadhani, lakini haina maana kwamba ikiisha Ramadhani ndiyo mtu utamkuta kashavua kanzu. Baada tu leo amemaliza Ramadhani, kesho unamkuta kavua kanzu anayumba barabarani amelewa. Hii itakuwa ni kuharibu amal na itakuwa si kuiabudu kumwabudu Allah, na badala yake itakuwa ni kuabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo kimsingi si zuri kwa Muislamu kulifanya. Kwa kumalizia kipindi chetu hiki, kuna mambo kadhaa ambayo tunayotakiwa tuyazingatie kama tulivyotanguliza awali katika maudhui yetu kwamba hii ni siku ya furaha, ni siku ambayo ya upendo na ni siku ambayo inatakiwa watu wasaidiane. Kwa hiyo niwatakie kheri na baraka ya Eid al-Fitri, sambamba na kuliombea taifa letu, na hasa ukizingatia tunaingia mwezi wa 8 katika sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo ni vizuri kabisa watu tukajipanga na tukawa kisaikolojia tumejitengenezea mazingira ya kushiriki na kuungana na taifa letu, kwa sababu kitu kama sensa ni kitu ambacho kinatuhusu sisi. Tunaipa fursa serikali namna gani itatuandalia bajeti na namna gani itaangalia yale maisha yetu ya kila siku.
Na mpaka kufikia hapo, mimi niseme shukrani sana shehe wangu kwa kutoa mawaidha kufuatia siku hii ya furaha, siku ya Eid al-Fitri. Bila shaka msikilizaji wa TBCFM amefahamu. Uliotoka kumsikia ni Imam na Hatibu Mkuu Said Muhammad Said Mnyimaki kutoka katika Masjidi Riyadhwa ambayo inapatikana wilayani Temeke Tandika, kule ndiko ambako msikiti huu unapatikana. Mimi nakushukuru sana, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Said Luambano na kusihi tuendelea kusikiliza vipindi ambavyo vinafuata ambavyo vitaambatana na salamu za Eid na mambo kadha wa kadha ambayo yanafuatana na siku hii ya leo. Basi insha Allah uwe na sikukuu njema.